Mama, amka unywe chai nishakuandalia. Na naomba ujitahidi kula mama, pia ni mvivu sana. Dawa unazomeza ni kali. Hebu jitahidi kula ili kusudi upate nguvu. Hata mimi nikawa nipa matumaini ya kufanya kazi. Sawa mwanangu, utapona. Mimi naenda kazini. Nakupenda. Haya. Haya.
Allahu Akbar. Sasa kilichomkimbiza nini huyu? Nyumba yake. Na mlango pia sikufunga kumbe. Kanishtua. Ndo tatizo ila kufanya kazi elimu hauna. Miaka 7. La kwanza mpaka la 7. Miaka tena minne mizima. Form 5 mpaka chuo. Nakuja kuwa gate man.
Shikamoo.
Haina umuhimu hiyo. Sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 2.
Makubaliano yetu ya kazi yalikuwa saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 ndo unakuja nyumbani kwangu kufanya kazi kweli? Haya ndo makubaliano yetu. Umechoka kufanya kazi nyumbani kwangu.
Lakini mama.
Lakini nini? Unajua fika kuna watu wanatakiwa huduma yako. Saizi kwa nifanye mimi, si ndio?
Mama nilishakwambia tangia mwanzo. Mamangu mimi ni mgonjwa, inabidi nimhudumie, sasa ndo nije huku.
Kwa hiyo
Nitamwachia mazingira gani mabovu?
hapa tumekubaliana kufanya kazi Clara. Sio matatizo ya nyumbani kwenu. Mimi hayanihusu, kumbuka, sawa? Mimi mwenyewe nyumbani kwangu nina shida nyingi tu. Nikikuelezea utaweza kuzibeba wewe?
Lakini yote ni kwa sababu ya mamangu. Siwezi kumwacha mamangu katika mazingira mabovu. Alafu kiangalia yake ni mbaya, alafu ni mgonjwa. Mimi ndo kila kitu kwake, nitamwachaje iko vibaya?
Kwa matatizo ya kwenu uniletee mimi. Hapa ni kufanya kazi. Na kuna binti yangu anahitaji huduma yako. Anahitaji kutoka muda huu. Saa hizi ndo unafika. Unamhudumia saa ngapi? Mbona unakuwa mzembe binti?
Naomba unisamehe.
Leo na kukata mshahara kwa lisaa uliopoteza.
Kiukweli niseme kwamba nafurahishwa sana na utendaji wenu wa kazi. Yaani ni kitu ambacho kimenipa nguvu na kinanipa moyo wa kuendelea kupambana ili tuendelee kufanya mambo makubwa zaidi na zaidi.
Na unajua hayo yote ni matokeo ya kile ambacho umekifanya. Mara zote ukimsomesha mtu unategemea kupata kitu kizuri. Matokeo ya elimu siku zote hayawezi kumfelisha mtu. Hongera sana kwa kile ambacho umekifanya wewe.
Huwezi amini mpaka sasa hivi yaani nafikiria kufanya kitu cha tofauti. Kwa sababu ile biashara pale naona kwamba ina wigo mpana, kuendelea kutanua wigo zaidi. Kwa sababu hata Dula naye ni lazima awe na sehemu yake.
Unajua yote haya tunafika nafasi hii kwa sababu ya namna ambavyo tunaihandle familia. Watu wengi wanashindwa kufikia malengo ya familia kwa kuweka matabaka. Kuna mtu mwingine anacho, mwingine hana. Hiyo ndio inafanya watu wengi wanashindwa kufikia malengo.
Lakini kama kuna mtu ambaye anapata mwanya, anawashika mkono ndugu zake, wanakaa na kuzungumza lugha moja, kwa nini msifanikiwe? Kuna mwingine anaona anacho, mwingine anaona hana. Ule mgawanyiko ndio unafanya familia ishindwe kukaa vizuri. Lakini wewe umekuwa kioo kwetu, tuongoza sana vizuri.
Yaani mwanzo ilikuwepo inanichanganya, nilikuwa nachanganyikiwa na waza hivi tunawezaje? Yaani vitu ambavyo mimi mwenyewe sijaamini. Nilivyoangalia pale, mmenishangaza kwa kweli. Kula. Saa hizi yaani nipo na kaka yako hapa na kazi ya kukusifia kweli.
Ah, kaka.
Bwana Dula, vipi bwana?
Naam. Safi.
Ndio unafika?
Tunafika kaka.
Karibu sana.
Saa hizi saa 8. Dula.
Dada, wewe ni mwanamke mwenzangu, sawa, nitafua, lakini kweli dada, mpaka nguo za ndani. Unajua nguo ya ndani ni nguo ya kustiriwa sana, tena ruhusiwi hata ikafuliwa ikaanikwa juu ya kamba, sio vizuri. Watu wanalogwa kupitia hizi si nguo za ndani. Leo mimi nikakufulia nguo ya ndani, hata kwetu ni mwiko kuchukua nguo ya ndani kuifua na kuianika hata hapo kwenye kamba ni matusi, ama hujafunzwa.
Unajifanya una akili sana wewe, si ndio eh? Hivi kama ungekuwa na akili kweli wewe, ungekuwa unafua hapa, ungekuwa unaosha vyombo, si ungeenda kusoma huko tujue umesoma. Sasa nisikiza nikwambie, mama yangu anakulipa hela nyingi sana kufanya kazi hapa ndani. Kama kazi imekushinda bora uache. Si unanielewa vizuri? Unataka kazi utaki?
Nataka.
Unataka eh? Basi zinguo kule ziko tayari. Yaani nikikuta hazijafuliwa tutagombana.
Nisikize bosi. Yaani katika watu ambao nimeweka maximum 100 kwa 100, wewe wa kwanza. Yaani wewe una baya, ukifa uozi. Nini shida yangu bwana? Kila siku mzao kupiga ndogo ndogo nyikwi nyikwi zile. Naomba basi unikubalie mwenzio, moyo wangu hata ueleweke pale nilipolegelege na sina maji sina kwa ajili yako. Simeelewa? Alafu usichokijua mimi wewe naomba ufungue moyo wako. Niko tayari mshahara wangu wote uishie kwako.
Hivi wewe? Unajua kama nachelewa kazini?
Nalijua Lakini bosi,
Mbona unaongea ujinga wewe? Usirudia tena ujinga wako kuniambia.
Wewe. Mtoto huyu atanifunga. Mama atanifunga. Madamu atanifunga. Jela ile. Lakini hii mtu hana baya. Ila sasa kitu kimoja. Sijui atanielewa na mimi Batman. Alafu isitoshe pia mazoea nyikwi nyikwi nimeanza muda. Lakini hata kunielewa nielewe. Batman. Mwanafunzi wa chuo. Lazima nipate vyangu. Ila
Kiufupi biashara inaenda vizuri kabisa na changamoto iliyopo hapa ni ndogo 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 za kawaida na nishaanza kuzizoea mpaka sasa hivi.
Okay, anafanya kazi kubwa dada eh?
Kiufupi anafanya kazi kubwa sana, ananisaidia sana.
Okay. Fundisha eh?
Nimemfundisha.
Ya, naona anabadilika. Unajua hakuna kitu kizuri hapa duniani kama mtu kukuamini. Ukiona mtu amekuchukua akakuweka kwenye ofisi yake, tena sehemu nyeti kama hii, ujue amekuamini sana. Amekupa nafasi ya pekee ambayo itakwenda kusaidia kwenye maisha yako. Amekupa mwanzo wa maisha yako. Ni nafasi ya kumshukuru Mungu. Sasa wewe kazi yako unachotakiwa kufanya ni uaminifu tu. Unapaswa kuwa mwaminifu, unatakiwa kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha kwamba unakuwa mtiifu kwa wateja. Always you have to understand.
The success is not a magic, it's the performance. Unatakiwa kufanya kazi kwa performance nzuri. Hicho ndio kitakacho kuinua, sio kuwaza uchawi. Tuelewana dada? Mimi sina wasiwasi na ninyi kabisa, kwa sababu naona biashara inavyokwenda, najua hamtoniangusha. Target yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwepo kwenye kila mkoa. Watu wanatamani kuwa na maduka kama ya kwetu, ili mtu aingie dukani achague anachokitaka, sio kuingia dukani na muagiza mtu kile, hebu rudisha kile. No, vitu vipo, pita sehemu, chagua hiki hiki, huko huko unatoka umeshajua hiki bei yake ni hii, bei yake ni hii. Ukija unalipia unaondoka, sio kukaa unapigiza. Watu wanatamani hayo maisha. Tunakwenda mbele sasa. Nani atafanya huduma? Ni sisi ambao tunahakikisha kwamba huduma inawafikia watu wetu. Naona BH tumekuwa sasa ni top in town. Kila sehemu tuna BH BH. Tunatakiwa tuwe BH kweli kwa muonekano na huduma nzuri.
Yes.
Na sikudanganye mtu kwamba sijui tutafanya hivi, tutapata magari, tutapata nini. Magari yanapatikana kwa kufanya kazi vizuri. Maisha yanabadilika kulingana na wewe mwenyewe. Umetoka shule, umetoka kusoma, ndio muda sasa wa kuexpress zaidi kwenye kile ambacho umekifanya. Hapo unasoma namna ya kufanya hesabu, delivery zilizoenda kwa watu, faida yetu iko wapi, nini kimepungua tunapaswa kuongeza, na namna nzuri ya kuendesha biashara. Mimi sina wasiwasi na ninyi kabisa. Najua mnakwenda kufanya kazi vizuri. Asante sana.
Yaani kaka yako anaongea kama mchungaji.
Wewe mimi nishamzoea kawaida yake.
Mimi nyumbani mama atakuwa ajala, kwa hiyo nikaona nimchukue chakula kidogo ili kusudi aende akale.
Yaani nilipe mshahara alafu bado ubebe chakula changu upeleke kwenu. Pesa yako inafanya kazi gani? Ha? Umeshindwa kuacha pesa huko kwa ajili ya matumizi yenu? Mimi mwenyewe ninapotoka nyumbani kwangu huwa naacha pesa na nyinyi ndio mnakula humu ndani. Kwa nini hujaacha pesa ya kutumia? Hiki ni mali yangu na familia yangu, na sio kukitoa hapa kupeleka sehemu nyingine. Huruhusiwi kuchukua chakula kupeleka nyumbani kwenu. Hapo umekuja kufanya kazi tu. Utakula humu humu ndani, lakini sio chakula kukitoa nje ya nyumba yangu. Na siku nyingine urudie upumbavu wako na kufukuza hapa kwangu mchana kweupe. Ah, naomba potea. Yaani wewe una siku chache tu hapa nyumbani kwangu. Nikipata binti, hey, pesa yangu utaiona. Mjinga mmoja. Na wewe Kinaya! Kinaya!
Naam.
Wacha ujinga wewe.
Ndio.
Hivi unawezaje kumwacha msichana atoke na chakula changu?
Eh?
Eh, ujue. Ni nini hicho?
Hii poti.
Unaruhusu msichana wa kazi atoke na chakula?
Haki ya Mungu bosi, mimi sijamruhusu. Sijamruhusu hata kidogo. Huyu katumia hata tekniki ya kutaka kunikwepa mimi kutoka na poti kijanja. Sijafanya hivyo bosi wangu, unajua mimi nafanya kazi nzuri sana Kinaya. Nafanya kazi vizuri bosi wangu. Huyu kanikosea adabu huyu.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Hivi nimekuleta kulinda au nimekuleta kuja kucheza hapa? Yaani ikijitokeza tena hii, nitakufukuza hapa nyumbani kwangu.
Ah.
Watu wengi wanahitaji kufanya kazi na mimi.
Kweli.
Hebu nenda kaoshe.
Ah, sawa.
Mama. Mama. Unalia nini?
Mwanangu, kwa nini umeniacha katika wakati mgumu kiasi hiki? Unajua kabisa hizi dawa mimi siwezi kunywa bila kula. Kila nikiangalia sioni chochote.
Mama, mimi sio kwamba napokaa kazini mama sikukumbuka sikufikiria mamangu. Nimejitahidi leo kuiba chakula ili nikuletee mama. Sasa amenikamata kwenye gesi. Nachukua chakula kamwaga mama. Mama mimi sijaiba chochote, mimi msalani mama. Mimi najituma kwa ajili yako mimi. Mama mimi nafanya kazi zote kwa sababu yako mama yangu. Mama kwa ajili yako mama.
Nimekosea nini Mungu mimi?
Chungu hawajui kama shetani ndo wanampa nguvu.
Usiseme hivyo. Yote ni mapito tu mama.
Ona kiza kimetanda duniani kuliko nuru.
Sawa mama. Sema hivyo mama.
Kila nikipiga hatua ndugu zangu wananuna, kumbe nimeshagundua wabaya wangu wako nyuma.
Naumiza hivyo mama. Katika kwenye mapito magumu sana.
Jipe moyo, ipo siku utashinda. Mwanadamu, jipe moyo, usikate tamaa. Ina mengi omba sana, omba sana mwanadamu, jipe moyo, utafanikiwa.
Mama, mimi nahangaika mama. Mama, mimi napata shida mama. Kwa ajili yako mama yangu.
Na kiza kimetanda na wengine kumekucha, na wagonjwa hawajui kama kesho watafika.
Itabidi tuvunje kile kibubu kimoja.
Mama, kile kibubu chetu ni cha malengo.
Ndio. Malengo yetu ndo haya mwanangu. Hali yangu ni mbaya. Wewe mwenyewe unaniona hapa nilipo, hata kunyanyuka siwezi. Nataka nipate chochote.
Mama, usiseme nimekuelewa mamangu. Mama, nipo kwa ajili yako.
Najua.
Chochote mama unachotaka niko tayari kufanya, mradi tu kwa usalama wako na uhai wako.
Najua.
Mamangu, wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu mama.
Najua mwanangu.
Kumbe nimeshagundua wabaya wangu wako nyuma nyuma. Moyo, ipo siku utashinda. Mwanadamu, jipe moyo, usikate tamaa.
Nakuweka kwenye wakati mgumu sana.
Ina mengi moyo, omba sana, omba sana moyo, mwanadamu, jipe moyo, utafanikiwa.
Mimi wewe ni rafiki yangu na tegemeo. Sioni shida yoyote kwa chochote unachokihitaji mama, usikawi kitafute tule nafsi yako iridhike.
Si watoto hiyo. Ah, bwana.
Usitake kuniambia umeipenda hiyo.
Eh, ni nzuri.
Chukua, chukua.
Eh.
Chukua.
No, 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 hiyo mimi nichukue.
Okay, twende. Ah, tomato, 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 tomato.
Eh, tomato ambayo ni nzuri hii hapa.
Wewe.
Sasa unajua mimi napenda chips.
Haya, chukua.
Au?
Sawa. Nakusikiliza malkia wangu.
Ah, basi tuache.
Ah.
Mhm. Ah.
Labda hii kwa ajili ya ofisini wewe. Moja tu.
Unajua dawa ni nzuri sana.
So hiyo unaweza kusafisha hata miguu.
No. Hii dawa nzuri sana. Ni kampuni naiamini kweli.
Kwa tuchukue heba.
Chukua heba. Ni nzuri sana.
Na wewe tunaenda. Ma.
Oh, yes, chukua.
Alafu mimi napendaga na nini?
Napenda nini?
Wali.
Chukua mwanangu, nahitaji kukorogea uji upate afya. Mama Nora.
Ndio maana nakupendaga.
Mama. We. Mama. Nini? Nini tatizo? Eh? Pole. Pole. Tatizo nini? Aha. Ah, umeteleza. Unaumia? Mbona nyosha. Pole. Pole mama, pole. Unaumia wapi? Kwa sasa maji unapeleka wapi? Ah, sawa. Basi toka nikusaidie. Nikusaidie.
Mungu akubariki sana.
Pole. Pole sana mama. Tatizo nini?
Nakuwa kama naishiwa nguvu, lakini pia
Kifua. Ah. Sasa vipi kwa tatizo hili, umeenda hospitali au vipi?
Nishaenda, nishapata dawa na dawa, Natumia.
Aha.
Sema dawa zenyewe kinywa kama sigara zinaninyong'onyeza kama unavyoona.
Pole sana. Ni kweli dawa kali mara nyingi ukitumia dawa kali lazima ule ili upate nguvu.
Ndio.
Na hapa unakaa mwenyewe?
Huwa nakaa na binti yangu, ameenda kuhangaika.
Aha. Lakini hata hivi unapaswa kuishi na mtu mwingine, hata ndugu yako mwingine wa kukuangalia. Hali yako sio ukaa peke yako, na ikiwezekana utakiwa hospitali kabisa ili uweze kurecover.
Sawa.
Basi sawa, ngoja nikakuchukulie chakula uweze kula upate nguvu. Chakula gani unajisikia kula?
Chochote. Kula.
Hmm?
Chakula.
Haya sawa. Ngoja nikuletee chakula.
Mungu akubariki.
Amina.
Nakushukuru Mungu, hata unaniinulia watu wa kunishika mkono. Sikuwahi kuhisi kudhalilika na kudhalilika. Mungu mbariki huyu baba wa watu, sijui ametokea wapi. Nisaidie Mungu, nitoke kwenye hii aibu, nimechoka. Nimekuwa mtu wa masikitiko na kilio kila siku.
Ipo siku utashinda, mwanadamu, jipe moyo, usikate tamaa. Dunia ina mengi, omba sana, omba sana, mwanadamu, jipe moyo, utafanikiwa. Kuna kiza kimetanda na wengine kumekucha, na wagonjwa hawajui kama kesho watafika. Tunasahau maandiko wakati duniani tunapita. Ebu mwambie na mwenzako tufanye ibada, starehe zinapita. Naronga tigende pole pole, ako kwa Mulungu kuna raha tele.
Pale kuna vipi?
Inzira ino
Geti mleta na nani?
Mimi pale nimwacha mama mwenye nyumba na geti lake.
Kuna kitu kimepotea?
Hakuna kilichopotea. Hofu yangu kubwa ilikuwa ni wewe. Si umeelewa? Mimi sijakuzoea hivyo Clara. Leo nimeshangaa pale umekuja umenipita sha. Kabla sina mwendo kasi. Nikajiuliza, kuna shida? Clara, shida gani ambayo inamchanganya? Nikakukimbilia huko kote mpaka kufika hapa. Niambie nini shida mpaka umenipita pale? Nishazoea pale Kinaya, mambo vipi? Kinaya kwema, umenitania hapa, umenitania vile. Basi unaweza kunasikia raha. Lakini umenipita pale. Nyanyu, nini shida? Alafu tarehe zimegonga. Namba imegonga. Leo tarehe 31 watu wanachekea chooni, wengine wanachekea wapi? Wewe vipi hapo umepata kamshahara kako?
Kinaya huyajui tu. Unakumbuka ile siku ambayo mama alinifuma na chakula nimbebelea?
Nakumbuka. Nakumbuka. Alafu usichokijua, yule mama ana roho mbaya. Ana roho mbaya hakuna. Na mimi simpendi. Simpendi ile vibaya, mnasema ndio hivyo tu, kukosa elimu tu. Unajua maisha yetu ya Kiswahili Swahili, riziki ikiwa ngumu kupatikana, unajikuta mwisho wa siku mpaka tunakaa pale kwenye geti. Sio kupenda, kulikuwa na nini?
Na kuna siku pia niliunguzaga chakula. Kwa hiyo mama akajumuisha makosa yote mawili, ya kubeba chakula kunikuta nao njiani na pia kuunguza chakula. Kwa kanikusanyia, sijapata chochote, kakata mshahara wote. Hapa nilipo sina A wala Z. Cha zaidi mama yangu anaumwa yuko nyumbani, ananitegemea mimi. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Sijui Kinara niingilie wapi nitoke wapi. Hapa ndo nimetoka pale kama sijakuona nimevurugwa, yani namwaza mama nyumbani gani nimetoka asubuhi. Sijui kama amekula ama hajala.
Alawa kibalo. Hey, kweli ndo kafanya hivyo. Kwa mfano labda umekosea mara 5, 6, 7, si ndio kila mwezi unafanya mtu kukatwa. Unakatwa tu, unakatwa tu. Wewe binadamu gani ukatwa katwa kama hivyo? Eh? Ba! Kakosea sana, kakosea sana. Ila kwa kuwa umeniambia mama anaumwa na hali yake kidogo si nzuri, mimi hapo nimeguswa. Mama ni mtu wa kumheshimu, na yule anachokifanya kwa sababu mama yake alishakufaga yule, ndio maana anachukulia kwa namna gani, vipi kila kitu akifanya kwa mamlaka ya kiume kiume tu. Sasa mimi Clara, kwa kuwa rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu, tumetoka mbali, tumezoeana kwa kipindi hiki kifupi tu na kidogo. Mimi naona katika mshahara wangu ili pasi nilokuwa nalo nilichinje, Nusu wewe na wewe, nusu nikae na mimi ili tupate kuishi. Si umeelewa? Haya. Ana roho mbaya vibaya mno. Mimi mwenyewe Kinaya simpendi. Yule astahili kupewa pepo. Akipewa pepo anatia sumu na watu wote peponi. Hakuna atakayebaki kwa sababu anataka kuishi peke yake. Wewe kosa dogo tu kuunguza chakula, kosa dogo tu. Kakukata mshahara kweli? Wewe kuweza? Ana roho mbaya sana yule mama. Ngoja tuangalie. Something itakapatikana hapa tutasaidiana. Ndio maisha yetu. Hii nang'ang'ania hii. Ah, hii hapa. Hii bwana. Nitakusaidia.
Kinaya, asante sana.
Ah, amina, amina, amina. Mungu naye akubariki kwa sababu ya imani yangu. Mimi mamangu anaumwa. Hiyo kamsaidia mama apate visukari, apate viungaunga ili riziki ipatikane. Kwa sababu ya huruma yangu kwa mama yako ndio nimeamua kukusaidia.
Ila hiki ulichotoa, Mungu akubariki. Upate zaidi.
Da. Haya, wewe nenda.
Basi tutaonana kesho.
Ah.
Mungu ni mwema mama tangia siku nimetoka. Sijui anaendeleaje.
Haya, bye.
Asante.
Haya. Haya. Bye. Ba. Ba. Anaondoka yule. Ndio hawa wamedanganywa hawa. Tusisome, twende kwenye vichaka, tukafanya mchezo wewe kuchi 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 namna gani vipi kwako kwangu. Leo kadanganywa. Anaenda kufanya kazi kwa mtu ambaye mwenye roho mbaya. Da. Mtu ule. Sijui niende au basi acha nirudi getini, sije nikafukuzwa. Kibarua kwa utanyasi. Na mwenyewe anajishaua kwa sababu ndio hivyo. Nikizingua tu pa kwenda sina. Da. Ah.
Mimi naujua. Naujua kwa maana ipi? Mimi nimewahi kufanya kazi kama hiyo unayoifanya wewe, na nilifanya kwa weledi mkubwa sana. Hakuna siku niliwahi kuharibu. Nilitandika kitanda mpaka cha chumbani kwa bosi wangu, nilitandika kitanda cha watoto, nilifanya kazi zote unazozijua wewe za ndani ya nyumba bila kujali. Yule bosi wangu wa kike alikuwa hafanyi kazi yoyote. Ilifika wakati yule baba akawa, yani akaangalia kwenye kamera, akaja akagundua kwamba kumbe nyumba yake inafanyiwa kazi na mimi katika kila nyanja. Ilifika hatua yule baba akanipenda sana, lakini nikwambie kitu, ogopa sana katika maisha yako kutembea na mume wa mtu. Mume wa mtu anatembea na wewe, anafurahi na wewe kwa dakika chache, lakini yule mtu ni nyoka. Kaa mbali na mume wa mtu. Naongea hivyo kwa sababu yule baba alinipenda sana, na yeye ndio sababu ya sisi kuwepo hapa.
Mama, hebu hapo, hebu nifuatilie vizuri.
Utanielewa. Ilienda nikawa naye, tulipendana, alinipenda, lakini baada ya muda mke wake alikuja akagundua kwamba mimi ni mjamzito. Hicho kitu kilikuwa ni kibaya sana. Kama haitoshi, alikuja kugundua kwamba ujauzito na mume wake, na yule mama alikuwa na roho mbaya sana, alikuwa na roho mbaya kuliko unavyojua. Yaani kama kuna watu wana roho mbaya duniani, yule alikuwa ni nambari moja. Huwezi amini, baada ya kulijua hilo alimuua mume wake.
Mama, alipata ujasiri gani wa kumuua mume wake?
Alikuwa ni jasiri sana, na nilipoona tu yule baba ameshauawa, mimi niliamua kukimbia mbio nikiwa na ujauzito wako.
Mama, hebu hapo, hebu nifuatilie vizuri.
Yule baba aliyefariki ndiye alikuwa baba yako mzazi.
Eh? Mama, unasema hivi? Nakusikia vizuri au?
Wewe unasemaga babangu amesafiri mama. Mama, ulikuwa ukinipa matumaini babangu kwamba ipo siku atakuja. Leo niambia babangu amefariki.
Basi mwanangu, sitamani nikuone ukilia katika hili. Sitamani nikuone wewe ukilia wakati unajua niko katika wakati gani. Mimi nikitoa machozi unanizuia. Wewe mbona unatoa machozi?
Mama, nimeumia. Wakati mimi nilikuwa nikijipa matumaini babangu akija nitaishi kwa amani na furaha na upendo. Lakini sasa ni ndoto na aliniacha kweli.
Naomba nisikilize mwanangu. Ninakusisitiza tena na tena, mheshimu mume wa mtu. Yeyote unayemuona ni mwanaume, mume wa mtu mheshimu. Sawa? Nakupenda sana mwanangu. Sipendi nikuone ukitoa machozi. Nimeongea hili, nimekuweka wazi hili ili ujue naishije.
Nani? Nyumba za watu bwana hizi. Napigaje pigaje hodi mara mbili mbili. Sawa, nakufungulia. Vipi? Unaingia kwenye miji ya watu. Hujui kama sisi wenyewe tumesomea karate judo. Aya, sema shida nini?
Ndio bana, shida na Clara.
Sawa.
Je, nimemkuta?
Clara yeye umemkuta. Umemkuta.
Clara!
Ngoja sasa. Unalopoka kwako humu. Wewe ndio unamhusika na unamjua Clara vizuri wewe.
Mani brother, nina shida naye kubwa sana Clara. Mama yake ana hali mbaya.
Don't touch my gate. Ah, don't touch my body. Clara! Eh, ndio bosi bosi.
Ah, kelele za nini huko?
Ah, huyu hapa kwa Clara.
Mwambie aje.
Ah, nenda. Ah. Huyu mbona kaya kanyaga? Huyu mbona kaya munya? Yule atatoka salama.
Ah, shida nini? Nipo ndani huko nasikia kelele. Wa nini wewe? Ni mwanamke wako?
Hapana.
Kwa hamjui kama Clara yupo kazini?
Najua, lakini mama yake anaumwa, niko naomba wewe.
Sasa habari za kuumwa mama Clara na kazi, unajua ni vitu viwili tofauti. Clara yupo ndani anafanya kazi. Umekaa huko kusikiliza maneno ya nje, si ndio?
Naomba unisaidie nikamsaidie mama yangu. Mama yangu hana msaada mwingine zaidi yangu. Mimi ndo kila kitu kwake na kuomba.
Umeshamaliza kazi?
Mama, mimi nitarudi kuja kumalizia baadaye. Mama, niende nikamsaidie mama yangu, nakuomba.
Naomba uweze kumsaidia Clara kufika nyumbani kumsaidia mama yake.
Nisaidie basi, nakuomba.
Kwa sisi hatutakula leo, hatutakunywa kwa sababu mama yako ni mgonjwa. Nani atapika? Nani ataosha vyombo? Nani atafua?
Narudi.
Hivi una akili kweli wewe? Utaosha nani kule? Wewe. Haya, rudi. Haya, rudi. Naomba rudi. Kila rudi na ukiondoka naomba ondoke moja kwa moja. Wewe, huyu yupo kazini. Kama unamtaka Clara aende, kazi zake unaweka kufanya wewe?
Mama.
Futa machozi, kuna msiba hapa. Na kimya. Unalia nini?
Kama hizo kazi mimi nitazifanya ina shida.
Oh. Okay. Nenda. Kuna kazi nyingi za kufanya. Nenda kazi na hii.
Basi naomba msaidie mamangu aweze kuwa katika hali nzuri. Na nikuondoe shaka. Nikuondoe shaka kabisa. Yaani midhali umefika hapa na mimi nipo. Mgonjwa atakuwa salama. Na isitoshe hapa matatizo makubwa sana. Ni pressure tu hiyo. Kwa hiyo tupatiwa dawa, tutawaruhusu turudi nyumbani. Samahani ndugu yangu. Hivi ni nani yako? Ni mama mtani kwetu tu. Kiufupi nimemsaidia jirani yetu. Unajua kusema kweli Joji wewe ni wa kipekee sana. Na hapa sasa inanifanya niamini kwamba kweli ndiye Joji ni mfalme. Safi sana. Safi sana. Unajua binadamu tunaishi kutegemeana kabisa. Halafu isitoshe haya ni maisha ambayo Mungu ametupa kwa wakati. So tunaishi, tutapita na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo kupata nafasi ya kumsaidia mwingine, basi unamsaidia. Nisaidie bwana. Sio shaka, tutamsaidia. Atakuwa salama. Asante sana.
Na wagonjwa hawajui kama kesho watafika. Tunasahau maandiko wakati duniani tunapita. Hebu mwambie na mwenzako tufanye ibada, stare zinapita. Naronga tigende pole pole ako kwa Mulungu kuna raha tele inzira ino siye tigendile imane kama tiofika mbele.
Ndio bosi bwana, mimi nimekuja hapa na jambo, lakini wewe yangu kidogo sio mzuri. Nikasema siwezi kukaa na kitu, lazima nije nikwambie bosi wangu, wewe ni bosi wangu. Kuna kitu ambacho sisi hatukijui wanadamu, thamani. Thamani wewe bado hujaijua.
Hebu naomba usizunguke sana. Ongea point.
Yaani nisikilize bosi wangu, mimi ninachokizungumzia hapa ni thamani ya kumjali mtu. Mwanadamu anatakiwa athaminiwe kama wewe ulivyonithamini mimi, ukajua umuhimu wangu, ukaniweka getini pale na kulindia amali zako. Ndivyo unatakiwa umthamini pia hata Clara, kama ulivyoweza kumwachia mji wako na kufanyia shughuli zako, vitu vyako, kila kitu anafanya. Sasa kuna mambo kidogo ndani yanaendelea, binafsi mimi nayaona, manyanyaso, dhihaka sio nzuri unazozifanya bosi wangu.
Kinaya, sasa umevuka mipaka. Hivi umekuwa mwalimu wangu sasa wa kunifundisha, si ndio? Kinaya, naumiza kichwa changu, napambana kutafuta ili nikulipe mshahara wako, alafu eti wewe unakuja kuwa mwalimu kwangu mimi, unaongea mambo ambayo hayaeleweki. Wewe umechoka kazi.
Yaani mimi sijachoka kazi. Na kazi naipenda kwa sababu maisha yangu mimi najua mbombo ngafu. Siri mpaka nijitoe ufahamu akili. Na huko nyumbani choo kinajaa. Sasa hivi watu wanaenda haja, sasa hivi wananenepa, wengine miili wanapata kwa sababu ya pesa za hapa. Kukaa pale geti man. Pale getini unanipa jeuri wewe bosi wangu.
Kelele. Umechoka kuishi hapa nyumbani kwangu?
Hapana, hapana.
Kinaya, nitakufukuza mchana kweupe. Nadhani unanijua akili zangu.
Kitu kimoja tu bosi nakuomba, please. Don't call me. Usinifukuze kazi, ndio maana yake yani bosi wangu. Mimi bado nahitaji kazi.
Toka, nenda getini.
Ah, usinifukuze. Sawa bosi wangu, ni mshauri tu kilanga tu mwenyewe niko hata sitaki. Sijui nani katuma huyu. Ah. Bosi, samehe bwana bosi wangu. Sawa.
Tulikutana Kiba kontena, nikamuomba ongee nami, nikamuuliza wapi nitakuna, hakusita kanena kwa wapi
Karibu. Pole sana na safari. Uko poa?
Niko poa.
Clara. Hitaji langu nilitaka nikueleze yale yaliyoko moyoni mwangu. Nimekuwa nikifuatilia sana kwenye nyendo zako, momenti zako za kazi, unavyorudi nyumbani na mambo mengine. Lakini umekuwa ni mwanamke ambaye hunipi nafasi kunisikiliza. Ndio maana nikakushukuru leo kunipa nafasi hii. Hitaji langu kubwa nitaka kukueleza ambacho nakiwaza juu yako. Ni kama simba anavyoamua kumchagua swala mmoja mbugani, akiamini kwamba huyo atakuwa kitoweo kwake, na anaweka malengo na kufanikisha. Hicho na mimi ndicho ninachokiona kwako. Wewe ni mwanamke ambaye nimekuona miongoni mwa warembo wengi sana hapa Dar es Salaam. Nimevutiwa na wewe sana. Natamani kuanzisha maisha na wewe. Uwe mama watoto wangu. Nikuoe, uwe mke wangu wa halali.
Sawa, nimekubali. Na siwezi kukataa hiyo fursa.
Sitaki unione fursa, kwa sababu fursa huja na kuondoka. Nataka unione kama ni moment ya maisha yako, kwa sababu mwanadamu anazaliwa, anakuwa na kuacha wazazi wake na kwenda kuungana na mtu mwingine mpya kwa ajili ya kutengeneza familia yake. Nimetokea kukupenda kweli.
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mamangu mimi ni mgonjwa na babangu alishakufaga muda kidogo. Kwa hiyo ina maana inabidi nitoke hapa nije nikamshirikishe kwanza mamangu ili tutapokutana kwa mara ya pili nije nikuletee majibu. Sijui unalionaje hilo?
Nashukuru sana kwa kujua nafasi ya mzazi. Nitatafuta siku na nafasi nikukaribishe nyumbani, uwaone hata ndugu zangu. Huwezi kuniamini kwa kuniona njia panda tu, uone kama ni familia itakuwa inakufaa au haikufai. Nataka kuwa na mwanamke ambaye nitampenda mimi, watampenda pia ndugu zangu, na wewe ndio nakuona. Karibu sana kwenye maisha yangu Clara.
Yaani mama bwana, mbona nishikashika nimekonda?
Hapana. Najisikia tu raha ninapokuona.
Kwanza chakula umekula chote?
Nimekula chakula chote ulichokuwa umekiacha.
Sawa, umemeza.
Nishameza.
Hivi dawa tunapata lini tena?
Ni Ijumaa.
Oh. Safari umejitahidi. Mimi kuna nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Mama kuna mvulana alikuwa ananisumbua sana. Nikienda kazini nakutana naye njiani, nikirudi kutoka kazini nakutana naye njiani. Ananisumbua akitaka kuongea na mimi.
Lakini majuzi ikabidi nimsikilize ana shida gani. Ameniambia mama anataka kuja kunitolea posa, yaani anataka kuja kunichumbia. Ndio.
Sio kila mahusiano ni ndoa. Una uhakika na huyo mtu?
Mama, na uhakika naye ndio nimefikisha mpaka taarifa kwako. Mama, ina maana uniamini?
Hapana, sijasema sikuamini, isipokuwa lazima nikuhoji. Mimi sitamani nikuone ukitoa machozi mwanangu kwa ajili ya mapenzi.
Mama, namwamini.
Una uhakika sio mume wa mtu?
Sio mume wa mtu mama. Mama, kila unalonifundisha yako kichwani nafanyia kazi. Sitokuja kukata siku moja nikafanya kitu ambacho ulichonikataza nikakifanya kitu kama hicho. Hapana.
Kwa una hamna shida, usijali mwanangu. Tutajua kama ni mume wa mtu sio mume wa mtu, unajua moyoni mwako. Sawa? Mwambie utamkaribisha nyumbani.
Eh?
Yeah.
Wanted boy on the track.
Oh.
Dada, kama nilivyokuambia kwamba leo nitakuja na mgeni anaitwa Clara Jonathan Matiku. Yeye ndio mwanamke pekee ambaye nimempa nafasi kwenye moyo wangu, ambaye naona kabisa tunaweza kuvuka kwenye daraja la maisha na kufikia malengo yetu.
Karibu yangu. Asante. Umependeza mwenyewe. Kaka, hongera kwa kuchagua.
Kweli.
Niseme karibu wifi yangu. Mi naitwa Makrina. Ni wifi yako, pia ni mama. Nasema mimi ni mama kwa sababu mimi ndio dada pekee niliyebakia baada ya wazazi wetu kuondoka. Hivyo nakwambia hivyo kwa sababu umeshaingia kwenye familia yetu.
Naona upendo umeshamiri tena kwa vitendo ng'ari ng'ari, sitoenda kando na nadhiri, nimefika kombo kwako dari, penzi lako mashallah, nitakupa unachotaka. Yani wewe ndiyo dawa, unanipa mimi furaha, my only one.
Umemuona? She is so beautiful.
Thank you.
Anatokea kwenye familia gani?
Swala la familia inahusika nini hapa? Kwa sababu naye muoa ni yeye, sio familia. Inawezekana familia ikawa na tabia nzuri sana, lakini yeye akawa na tabia mbaya.
Lakini kuna umuhimu wa kuelewa familia yake kiundani.
Ni kweli kabisa.
Sio unaleta mtu leo, kesho na kesho kutwa unakuja mnaachana katika mazingira ya kutatanisha.
Nikutoe wasiwasi. Huyu mwanamke nimekuwa nikifuatia tangu nikiwa chuoni. Kwenye momenti zangu nikipita namuona, najua situation zake za maisha. Anatufaa kabisa. Sababu nitaka mwanamke wa kawaida ambaye anaweza kunisikiliza.
Kama wewe umemridhia, mimi ni nani wa kumpinga?
Imekuwa vyema kukutana.
Huwezi amini, huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Alafu nisikia unaumwa. Tatizo nini?
Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri, si unaniona?
Kweli umependeza, ni kwa sababu ya pesa zangu.
Of course pesa yako imekuwa msaada mkubwa sana kwenye familia yangu.
Ninakushukuru sana hata hivyo. Umenibeba sana. Yaani umetubeba kwa kiasi kikubwa, hata nikisema naanza kueleza neno moja moja siwezi kumaliza. Yaani kuishi kwetu wewe umetubeba. Tunakushukuru. Nimekuja kwako, nilikuwa nina jambo zuri limenileta. Nimekuja kukupa taarifa kwamba Clara mwezi ujao hataweza kuendelea na kazi tena kwako kwa sababu amepata mchumba, ameolewa.
Clara amepata mchumba.
Hey,
Clara ninamjua mimi.
Mungu amemsaidia.
Unajua Clara hastahili kuolewa kwa sababu bado, yaani hata kazi zenyewe anazonifanyia ni uchafu mtupu. Unajua mimi namvumilia tu madhaifu yake, ni kwa sababu wewe nakufahamu.
Yule ni mtoto, tusaidiane. Mtoto wangu ni mtoto wako dada.
No. Yaani Clara hastahili hata kuitwa mwanangu. Acha hivi. Hilo neno tena usiongee mama Clara. Yaani unanikosea sana. Yaani mtoto wako unanifananisha na mtoto wangu mimi?
Tutawarekebisha, ni wa kuwarekebisha tu kidogo kidogo.
Sio kwa Clara.
Wewe unaweza ukaona labda kama hawezi kurekebishika, lakini kuna namna unaweza ukazungumza naye.
Wewe Zamalavu unamfananisha na Clara? Au unanikosea adabu mama Clara. Mimi nimezaa. Yaani mwanao hawezi kufanana na mwanangu hata kidogo. Tena samahani, usimfananishe mwanao na Zamalavu wangu. Mwanangu mimi ni msomi. Mwanangu mimi nimezaa.
Samahani, nimekosea kukufananishia mtoto wangu na mtoto wako. Lakini nikwambie kitu, yule ni mtoto ambaye una uwezo wa kuzungumza naye akabadilika na akawa vile unavyotaka. Kwa ukisema hivyo mi naona kama bado unakuwa hujamsaidia, lakini hamna shida, Mwenyezi Mungu ndo amemsaidia.
Sawa, siwezi kukataa sana kwa sababu inawezekana ni type yake. Sababu tunajua wapo wanaume wa design nyingi, wapo wakuta makopo, wapo wanaopiga debe. Inawezekana amepata size yake. Kwa hiyo siwezi nikajaji sana. Sawa, naomba uniambie harusi yake itakuwa ni lini? Nami nije kuleta kamchango mchango kangu. Unajua mimi ndo nakuwa na wasapoti kwenye familia.
Ni kweli unatusapoti sana, ila hatujapanga tarehe. Tukishaipanga tarehe nitakuja kukuambia mpenzi.
Haya.
Na umetusapoti.
Naona umependeza sana kwa pesa zangu.
Binadamu tumejisahau kama kuna Mungu. Madaraka waliopewa kwa wengine ni machungu. Hawajui kama shetani ndo wanampa nguvu. Ona kiza kimetanda duniani kuliko nuru. Kila nikipiga hatua.
Hey, Sauda. Leo tumepata mgeni. Siku zote hapa ndani tumekuwa tukila chakula chako.
Ndio.
Lakini leo nataka mke wangu anipikie chakula.
Hamna shida mama.
Asante. Basi utamwelekeza, ataangalia kitu ambacho atapenda kupika yeye mwenyewe, atapika, alafu utasaidiana naye baadhi ya kazi.
Sawa.
Wifi, mimi niko ndani.
Hamna shida wifi yangu.
Karibu dada.
Sasa hitaji langu nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako, kwa sababu tumekaa kama familia tukaona kwamba tufanye home party. Baada ya kutoka kufunga ndoa tu, kitakachofuata ni kwenda sehemu ambapo patakuwa pameandaliwa. Wamechagua kwenye garden, hawataki ukumbini, tutakwenda garden, tutafanya sherehe kwa pamoja, then tutakwenda huko honeymoon. Nitaka nijue wewe na ndugu zako wangapi ambao watakuja.
Yaani sisi hatuzidi hata 20.
Kama 15.
Kweli? Okay. Kwa maximum tufanye watu 20. Mambo.
Haina maana salamu yako kwa sasa. Hivi ina maana George, wewe ndio kumuoa yule mwanamke eh? Nilikuwa nasikia tu kwamba unataka kumuoa yule mwanamke, lakini nimedhihirisha kwa macho yangu mwenyewe. Hivi wewe George kunifanyia hivi kweli mimi wewe? George, unajua siamini. Yaani hivi kwa nini ulinidanganya eh? Mimi kitu gani ambacho sikupi wewe eh? Yule house girl atakupa nini wewe? George, kwa nini unanifanyia hivyo?
Samahani, hata mimi nilikuwa natafuta nafasi ya kuweza kuonana na wewe, lakini nilishindwa tu, lakini nadhani tungeweza kuonana, ningekwambia. Nimefikia muda sasa kuweza kuoa, na yule ndo mwanamke ambaye nimeona ananifaa.
Kwa ina maana George, mimi sifai, si ndio?
Sijasema hivyo. Unajua Zama, sio kila mahusiano ni ndoa. Wakati mwingine wanaume huingia kwenye mahusiano kama sehemu ya mazoezi tu, na ikifika muda wa kuoa anamtafuta mwanamke ambaye ni sahihi, mwanamke ambaye anaweza kukidhi mahitaji yake. Na sio kila mwanamke anaweza kuwa mke, wengine ni wanawake tu kwa mapambo ya barabarani. Kwa hiyo nimefikia muda wa kuoa, nimempata mwanamke ambaye atakuwa mwanamke sahihi.
Ina maana George, yule mwanamke ndio umeona anakufaa, si ndio? House girl. Yaani house girl unanifananisha mimi na house girl, si ndio? Ina maana mimi sifai kuliko house girl, si ndio hivyo? George, unanikosea.
No Zama, kama house girl ninyi mlimtoa kwao mkamleta kwenu ili aje kufanya misingi ya ndani, kwa nini nisimchukue na mimi? Maana mwanamke ni kupika vizuri, kusafisha nyumba, kuzaa watoto na kuhakikisha kwamba anakidhi mahitaji ya nyumba. Sasa ninyi, wewe mama yako na watu wote hamjimudu kiasi kwamba mmeamua kumleta house girl aje kusimamia. Wewe ulipo unafuliwa nguo, wewe ulipo unapikiwa chakula, kila kitu. Kwangu nani atanipikia? Una kigezo gani cha kuwa mke wangu wewe?
Ah, George, unanitusi, si ndio? Yaani unanitusi mimi sina cha kukupa wewe. Hayo yule house girl atakupa nini wewe? House girl atakupa nini?
No, sikutukani. Nakwambia ujifunze, kwa sababu ikifika muda wa kuoa mwanaume utafuta mwanamke ambaye ni sahihi. Siwezi kuoa mwanamke ambaye hataweza kupika, atamtafuta house girl. Kwa nini simchukue house girl akawa mke wangu?
George, mimi leo sijui misingi yangu, si ndio?
Yeah.
Yaani George, mimi sijui misingi yangu. Kwa yule house girl misingi anayejua, si ndio hivyo? Ndio maana
I'm sorry, I'm sorry. Karibu kwenye harusi yangu. Nadhani muda sio mrefu naoa.
yaani George umeamua kuniumiza kiasi hiki.
Unajua Zama, sio kila mahusiano ni ndoa. Wakati mwingine wanaume huingia kwenye mahusiano kama sehemu ya mazoezi tu, na ikifika muda wa kuoa anamtafuta mwanamke ambaye ni sahihi, mwanamke ambaye anaweza kukidhi mahitaji yake. Na sio kila mwanamke anaweza kuwa mke, wengine ni wanawake tu kwa mapambo ya barabarani.
Mimi sipendi kukuona uko hivyo. Unajua fika furaha yangu ni wewe. Hmm? Hebu ukiwa hivyo mimi unaniweka wakati gani? Unataka na mimi nichanganyikiwe?
Mama, hujui mimi ni kiasi gani naumia. Hujui ni mambo mangapi ambayo nimepanga na wale mwanaume. Lakini leo imeishia ukingoni. Anakuwa na house girl huwa nyumbani kwetu. Yaani siamini kwa kweli.
Hebu niangalie mimi mama yako. Hivi ni nani ambaye anaweza kunitesa kwa sababu ya mapenzi? Hmm? Na hayo mapenzi mimi angekuwa yananisumbua. Si ungekuwa unaona wanaume kibao nyumbani, ulishaona hata mmoja?
Hebu sio hivyo. Hebu naomba risi nyayo za mama yako.
Mama, tatizo lake wewe huwezi kuwa kama mimi. Mimi nampenda sana yule mwanaume. Lakini sielewi. Yaani, kosa langu mimi ni kumleta nyumbani. Ningejua tangu mwanzo nisingemleta, labda asingetokea haya. Mama, nisaidie kwa hili. Mimi nampenda sana yule mwanaume.
Mwanaume ukiona hivyo ameshakukataa, basi achana naye. Wa kazi gani? Mbona utampata wa kwako tu anayekufaa.
Mama, mimi naumia sana. Yaani siko tayari kuona ile ndoa ikifanyika. Yaani siko tayari kuona ile ndoa ikifungwa. Yaani ni bora mimi niwe nishakufa.
Hebu rudi ukae kwanza. Keti chini tafadhali. Ina maana tumeshamaliza mimi na wewe mpaka unataka kuondoka. Mimi nakuelewa mwanangu. Niamini. Swala lako nitalifanyia kazi. Na nakuhakikishia hii ndoa haiwezi kufungwa. Unaniamini? Kunywa kinywaji tuondoke. Kiwa yani hata sielewi ni nini nifanye. Kwa sababu pale nyumbani kwangu sijui pana nini.
Kwa nini?
Kila binti ninayomleta lazima apate mchumba.
Ndio vizuri mashallah.
Sikatai yani kwamba wanapata wachumba na unaona mpaka wengine nakuwa na wasapoti na watoa pesa zangu mimi nafanya shughuli kubwa, lakini linalonishangaza ni huyu binti nilokuwa naye Clara. Kiukweli amenifedhehesha.
Fanyaje tena?
Clara amepata mchumba.
Mashallah.
Huyo mchumba sasa ni wa mwanangu mimi.
Mwana huyu. Kwa hiyo yule mwanaume wa mwanao ndio yule mfanyakazi kambeba.
Yaani walikuwa wameshapanga mipango mingi na binti yangu. Akitoka chuo tu amuoe binti yangu. Alafu eti anakuja anamuona Clara anamchumbia Clara. Hivi kweli kwa vyovyote vile mimi naona sio akili ya yule kijana kabisa. Hivi ni mwanamke gani yule wa kupendwa? Yaani ni mwanamke kweli wa kupendwa na mke wangu mimi? Hapana, yaani kuna kitu amefanya.
Wewe
Hasa yule mama yake, yaani mimi simwamini kabisa. Yaani mwanangu mimi asiolewe, aolewe yule binti. Kwa uzuri gani alokuwa nao? Kwa elimu gani alokuwa nayo?
Sasa ukizungumzia mambo ya elimu na ndoa hapo ndugu yangu unakosea. Riziki ya mtu huja tu, Mwenyezi Mungu kama kaipanga ni riziki yake, ni riziki yake tu bosi wangu. Sina maana kwamba yani ndo namtetea yule dada wa kazi, namaanisha hivi kama ni riziki yake haya mwachie. Hata awe vipi, hata awe mbaya vipi. Kinachomata pale unajua ni nini? Heshima. Mwanao umemlea na malezi gani? Heshima ipo.
Kwa mimi mwanangu sijamfunza. Mwanangu nimemzaa vizuri, nimemsomesha, ana elimu zake. Anakuja kuolewa takataka yule, hajui hata kusoma wala kuandika. Mahesabu mangapi anashindwa nyumbani kwangu, hata umpe hela kununua nyanya anauliza mara mbili. Unataka kuongea nini wewe? Au usinishauri kitu. Mimi ninachokitaka hapa, nahitaji namba yule mzee.
Tena.
Yaani kiukweli hii ndoa sitaki kabisa ifanikishe.
Mimi usinishirikishe kwenye mambo mabaya tafadhali. Mimi unanijua, unishirikishe kwenye mambo mazuri haka niko vizuri, ila hayo mambo yako mabaya usinishirikishe kabisa.
Kwa leo unanisaliti. Leo unaniachia shida zangu nimalize mwenyewe. Okay, sawa, naomba hiyo namba. Alafu sasa kuanzia leo kila mtu ajue 50 zake. Yaani hata upatwe na shida gani usinishirikishe.
Bosi.
Kwa sababu tatizo la mwanangu unaliona dogo.
Namba nakupa. Lakini hizo tiba sijui za kwenda kumtengeneza mtoto wa mtu sijui awe vipi, sitaki.
Sahau yote ambayo tulikuwa tunafanya pamoja. Yote umesahau. Nimepata shida mimi leo. Sawa, nitajie.
06 52 32 94 25.
Okay. Naomba maliza kinywaji chako uende. Tatizo langu niachie mimi, nitamaliza mimi.
Haya, maana hizi talk kwa kweli naona hapo ni hela ndo inaongea.
Hebu naomba maliza kinywaji chako uondoke.
Haya bosi, ngoja nishushie maneno haya. Haya mambo unayofanya sio mazuri, utajiharibia.
Kwa leo unanikana wewe. Leo unajifanya mjuaji, si ndio? Ama kweli. Sawa, naomba nenda.
Haya.
Na usinishirikishe kwa jambo lolote lile.
Kwa hiyo.
Dula. Dula. Yaani huyu ndugu yako sijui hata ana matatizo gani. Yaani usikute hapo ndani labda kakaa ana kazi ya kucheza tu na simu kama mtoto mdogo.
Hivi Dula, huu unafanya nini kwenye simu yako kiasi kwamba unashindwa kufanya majukumu yako kwa kuwaza vitu vya kipuuzi? Unafanya mambo ya kijinga humo ya kurekodi video na kutuma huko. Video hizi zinawakosti watu wengi sana baadaye kwenye maisha. Mtu ameshakuwa na familia, ameshafanya vitu vya ovyo mtandaoni, anashindwa namna afanye.
Afadhali.
Yaani hasa wanafunzi wa chuo nyie, mmekuwa watu wa ovyo sana. Hamwazi kuhusu kesho yenu.
Yaani afadhali hata ongee naye wewe ndugu yake. Huenda atakusikiliza. Mimi nimeshazungumza mpaka nimechoka.
Unatakiwa kujua kwamba hao ni wafanyabiashara. Hicho wanachokifanya wanafanya biashara, na ndio maana wanatumia bando kutazama hapa. Na wewe tafuta kitu cha kuweka huko ili kikuingizie pesa, sio kuzunguka tu muda wote uko hivi unapoteza muda kutwa nzima. Hivi ni mbinu za kutufanya sisi tushuke kiuchumi. Kijana mzima anashindwa kufanya kazi, muda wote anaperuzi tu, anaperuzi tu. Nenda kapige picha za biashara zako, tangaza biashara zako, zikae huko, sio kukaa unachezea vitu vya watu tu. Utakuwa umenielewa. Zingatia. Mambo mengine vipi?
Nashukuru Mungu. Hata hivyo leo nina furaha sana. Huyu tu anataka kuniharibia furaha yangu. Mwenyewe nimekaa hapa nasikilizia tu harufu jikoni. Bibi yangu amesharekebisha mambo.
Nadhani nimefikia malengo yangu, sababu hitaji langu lilikuwa ni kuleta mwanamke ambaye nitampenda mimi, utampenda wewe na mwingine pia. Mwanamke ambaye atafaa kwa familia yetu. Na ndio maana nikamsogeza karibu umuone kabla sijachukua maamuzi.
Yaani kwa kipindi ambacho nimemfahamu huyo binti, huwezi amini, nimetokea kumpenda sana. Alafu kitu kingine, nimesikia kwamba mama yake ni mgonjwa. Hivi unaonaje hiyo ikawa ni fursa ya sisi kuweza kumsaidia? Kwa sababu kama hivyo nyumba wanayoishi haieleweki, na sisi tupo tu hapa tuna uwezo wa kumsaidia. Ameshakuwa familia yetu yule.
Niliwaza hilo, lakini nikawa nafikiria tulifanya baada ya kuwa tumekamilisha ndoa.
Yaani kitendo tu cha kumleta hapa ndani, ujue wazi kwamba ni mke wako na ni wazi kwamba ni familia yako. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kuacha kumsaidia mpaka usubiri ndoa kweli. Mimi nafikiri uanze mchakato tu wa kumsaidia, hata aje hapa ndani. Nyumba ni kubwa hii, mimi naweza nikakaa naye.
Licha tu ya kuja kuishi hapa, bado tunao uwezo wa kuweza kumwandalia mazingira sehemu nyingine akaweza kuishi na mambo yakawa mazuri tu. Itapendeza sana akiwa yuko sehemu ambapo tukienda kumuona anafarijika akituona, lakini tutamwandalia mazingira mazuri ambayo atakaa, pata mtu wa kumsaidia kazi, nadhani itakuwa nzuri zaidi.
Wifi, karibu chakula.
Asante wifi yangu.
Karibu sana mama.
Asante.
Imekuwa ni siku njema tena kukutana hapa. Hapa ni nyumbani kwangu.
Kama nilivyokuambia kwamba mimi wazazi wangu wameshatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo kuna baadhi ya mazingira ambayo tuachia. Kwa hiyo ndugu zangu wameona siwezi kuendelea kukaa huku peke yangu. Kaona ni vema niwe karibu ili kuangalia mazingira kwa nyumbani. Sasa nimekaa nikaona nyumba hii inakaa peke yake na wewe mazingira unayoishi yale, nikasema hapana. Kwa hiyo naomba nikwambie kwamba hapa kwa sasa itakuwa ndio nyumbani kwako, na sio kwa kuazimwa tu, bali natamani nikupe makaratasi kabisa ili maisha yako uyaanze upya hapa. Lakini pia niliona kipindi kile nakuja mwanao mpaka arudi kutoka kazini ndio muwasiliane. Nikasema mama na hata mawasiliano atakuwa hana. Kuna kisimu nimepitia pale kikusaidie kwenye mazingira yako, kwa namna ambavyo Clara ananiheshimu na ananisikiliza. Nadhani Mungu amenijibu maombi yangu, kwa sababu hitaji langu lilikuwa ni kumpata mwanamke ambaye anaiona kesho yetu, ambaye anaweza kafanya naye maisha kuanzia mwanzo. Kiukweli mwanamke ananiheshimu, ananisikiliza, anajua kama mimi ni mwanaume, anajua kama mimi ndio mbeba maono yake. Naamini kabisa tutafanya makubwa zaidi ya hiki ambacho unaenda kuishi sasa.
Nakushukuru. Hata sijui ni neno gani zuri ambalo naweza nikaongea kwako. Nashangaa, namshangaa Mungu.
Acha nikwambie kitu mama.
Namuogopa Mungu mimi.
Pole mama, pole. Hakuna usiku mrefu usiokuwa na asubuhi yake. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Nina imani kwamba Mungu anayaona yale ambayo unayapitia. Kwa hiyo kuwa na furaha tu, na hili ni kidogo tu.
Sina neno zuri la kukwambia wewe, mimi nakuogopa.
Mama pole, pole mama. Hapana mama, hapana, usifanye hivyo.
Ninamshukuru Mungu. Mungu wangu wewe ni wa huruma. Mungu wangu wewe ni wa ajabu. Unafanya mambo makubwa ambayo sikuyategemea. Mwanangu, leo nimekuwa na watoto wawili. Leo Mungu ameamua kutufuta machozi.
Basi mama. Clara, basi tutampitisha kila sehemu aangalie, halafu mi nadhani kila kitu kitakuwa vizuri. Mama naona kama ana nini, lakini mi nawahi kazini, ila baadaye tutawasiliana. Sawa.
Mungu akulinde wewe baba. Mungu akulinde wewe baba wewe. Mungu akutunze wewe kijana wewe.
Haya mama, asante.
Mungu akubariki wewe. Abarikiwe mama aliyekuzaa. Umeamua kuficha aibu yangu mimi.
Hapana mama. Haya, baadaye.
Asante.
Haya mama, baadaye.
Asante baba. Umempa nini Mungu wewe? Mheshimu huyu baba, ametuokota, ametutoa mavumbini sisi. Kumbuka ulivyokuwa unadharaulika kwa yule mama. Mama. Naogopa mimi.
Jamani, mimi ningeona hii shughuli tusingeifanya ikawa kubwa na Kiswahili zaidi, kwa sababu sasa hivi kuna uwezo wa kusema kwamba tunawaalika baadhi ya ndugu, marafiki, tukafanya tu shughuli nzuri tu nyumbani.
Ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri. Unajua siku zote ukiwepo wewe hakuna kinachoharibika. Na ndio maana nasema hili zoezi tukuachie wewe kwa sasa hivi unasimama kwenye vitengo viwili. Unakuwa baba na unakuwa mama pia. Ndio maana nakusikiliza. Lakini cha pili ni kuombe tusiache Uswahili. Sisi ni Waswahili. Maana ya Mswahili ni mtu anayetumia lugha ya Kiswahili. Sasa tunaachaje Uswahili na tunatumia Kiswahili? Na msingi tu tusifanye tabia ambazo zinafanya Waswahili tuonekane watu wa ovyo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo shughuli tuifanye kwa uzuri na mambo yatakuwa mazuri. Tusipende uzungu sana. Wewe ungetamani sasa shughuli iweje?
Yaani kwa upande wangu mimi, kwa sababu sasa hivi home party huwa zina trend sana. Yaani ukifanya shughuli yako nyumbani ukijiandaa katika mazingira mazuri, inapendeza.
Sawa.
Kwa naona tualike baadhi ya wafanyakazi pale, tualike marafiki zetu, baadhi ya ndugu. Tunafanya shughuli yetu tu inapendeza vizuri, kuliko kuanza sasa hizi kugharamia mikumbi bila faida yoyote.
Sasa dada yangu, baada ya kujua hivyo nikajua tukija wenyewe hatutoelewana, maana tutaanza kuelekezana. Nikaja na huyu mama. Huyu ni mtaalamu wa kupamba chakula, yaani kiufupi mambo ya shughuli yote anajua. Sasa yeye atatupa taswira tufanyeje. Sasa sisi tunataka shughuli ya watu 100. Sijui unatuambiaje hapo?
Shughuli ya watu 100 ni simple na wala sio ghali wala nini, kwa sababu mimi hiyo ndo kazi yangu. Mimi nafanya shughuli mpaka za watu 2000, 3000 nasimamia, na watu wanakula, wanashiba, kila kitu. Kwa hiyo kuhusu kupamba, sijui kupika chakula, watakula, watashiba, watakunywa na vingine wakitaka kubeba pia watabeba. Ni nyie tu katika bajeti zenu mtakavyokaa.
Bajeti
Yaani kuhusu sijui swala la pesa nini, hata usiwaze. Sisi tunachohitaji watu wafurahi, wale washibe, waridhike, ikibidi wengine wabebe hata vyakula. Unasemaje bwana?
Kwa nini kwenye hiyo party usimwite Mario?
Tena
akaja akaimba vitoto vya 2000.
Yaani akili yako inawaza vitu vya kileo tu. Sawa, tutafanya kile ambacho kinaweza kumfikisha kila mtu. Si mtu tu kuja ku perform. Ukisema Mario kuna mwingine ataamka aseme namtaka Yoyo.
Sio Yoyo. Mimi mwenyewe kwanza nimesha plan. Kitu cha kwanza bendi inakuja. Wale wa baba wenye vitambi.
Yule binamu yetu yeye yuko usafini tu. Wasafi. Bila Diamond hapa inakuwa sio party tena, inakuwa show.
Nini? Nini bwana, mbona kwa hivyo? Shida nini? Dada, dada, dada. Sikiza kwambia Clara huko yani Clara simuelewi kabisa, amechizika, amekuwa chizi.
Nini? Unasemaje wewe? George. Hello? Hello?
Nakwambia hivi, Clara amekuwa chizi, msimuelewi kabisa. Nilikuwa natoka niko Mbezi hapa, kuna sehemu zupo hapa, nilikuwa Mbezi. Yaani simuelewi kabisa dada, naomba mnisaidie.
Mbona unaongea vitu sikuelewi nini? Hebu tulia basi, hebu nielezee nikuelewe. Amepata kichaa? Kivipi yani? Hebu calm down. George, hebu ongea basi, ongea taratibu nikuelewe, sikuelewi. Okay, wewe uko wapi sasa hivi? Upo wapi? Hebu basi niambie mimi nielewe. Sasa hapo mimi nakuwa naelewa nini?
Salama, habari za kwako? Ati?
Halo. Hey, mama. Clara amekuwa chizi, simuelewi kabisa.
Mwanangu yupi? Amefanyaje? Clara wa kwangu.
Nimeiwekeza kwako. Hivi unadhani naweza kuachia hili lipite kirahisi? Unadhani naweza kukubaliana na huu upumbavu? George, laiti mimi dada yako ningekubali mapenzi yaiteke akili yangu, sidhani kama tungekuwa hapa. Kwa maana hiyo basi, naomba uachane na huyu kichaa wako. Hivi unathamini hata kile kidogo ambacho mimi nimekupatia? Nimejituma mara ngapi ili mradi tu maisha yetu yawe mazuri? George, hapana. Siwezi kukubali uendelee kulala na kichaa. Unahisi jamii sisi inatuchukuliaje? Eh? Jamii inayotuzunguka sisi itufikirieje, George? Tutaitwa wachawi. Unataka hilo litokee? Wapo wanawake wangapi barabarani? Wapo wasichana wazuri wangapi, George? Leo hii mimi nilizike, unakuja unalala na kichaa. Ametoka nyumbani, amevunja vyombo, amefanya vurugu. Nini? What is this? No. Hapana.
Najua nakukwaza sana moyoni mwako. Na sitamani maisha yaendelee kuwa hivi. Natamani tuishi kwa furaha na upendo, dada yangu.
Furaha. Ni furaha gani unaoizungumzia, George? Furaha ya kulala na kichaa? Furaha ya kuambiwa sisi ni wachawi? Hiyo furaha inatoka wapi? Inatoka wapi, George? Hebu fumbua macho yako. Angalia maisha ya mbele. Usiangalie hapa. Tumeshawasaidia vya kutosha. Inatosha.
Sawa. Najua hilo. Lakini nipe nafasi kidogo tu. Najaribu hatua ya mwisho kumsaidia huyo binti. Angalia hali ya mama yake. Mama yake amerudi kwenye situation ile ya mwanzo. Nikiwaacha watakuwa kwenye hali gani? Eh? Na mimi namuona kabisa huyu sio yeye. Haiwezekani apate hiyo tatizo kwa kipindi hiki cha kuolewa. Kwa nini? Najiona kama namsaliti mke wangu, namwacha mama watoto wangu, lakini natamani tuishi kwa furaha.
Tumeshawasaidia vya kutosha. Kama unaona haitoshi, waachie hata hii nyumba waendelee kuishi. Rudi tukaendeleze kampuni. Hii haiwezekani. Mimi siwezi kuridhika mdogo wangu wewe unalala na kichaa, unazurura mabarabarani na kichaa, wanawake wameisha. George, haya ni maisha yako. Ni maisha ya wewe na familia yako. Utapanga nini na yule kichaa? Atakushauri nini? Siwezi kukubaliana na hilo. Ikiwa mimi ni dada yako niliyosumbuka na wewe tokea mwanzo, siwezi kukubaliana na hilo. Hili jambo haliwezi kuishia hivi. Na kusubiri nyumbani.
Mtoto wangu. Njoo sasa. Wewe hapo unapenda kulala kila wakati unalala unalala nini? Wewe mtoka changamka. Sasa hapa simama. Huyo mkubwa. Wewe sasa simama hapa. Acha wewe mbona mvivu? Basi kaja simu yetu. Watoto wazuri. Dubai yo nyumba hiyo kwanza ndakukuza. Wewe ndakukuza na pata hela. Sitaki mimi, sitaki wewe, sitaki mimi nalia nini? Hamtaki kuongea na mimi. Mimi nalia sasa, mimi nataka kuongea na mimi. Mimi simenunia. Mimi nalia sasa. Mama. Mama. Acheka mama. Aya, njoo. Na wewe njoo. Aya, Dubai moja hiyo.
Kuhusu huyu mwanao mama nani Clara, acha tu niwe mkweli. Kilichonileta hapa nakuja kusema ukweli kutoka ndani ya moyo wangu, kitu ninachokifahamu. Nimeona nisikae na jambo kwa sababu yule ni binti na mimi na watoto wataishi katika jamii, watakutana na watu, watakuwa na mahusiano. Katika hayo mahusiano huenda na wakongwe watakuja kukutwa na matukio kama yaliyomkuta Clara. Mimi namjua aliyomfanyia yule Clara ni mkono wa mtu, sijui unanisikia? Kwa sababu mimi huyo mtu aliniita na akaniambia anataka kukifanya hicho kitu. Clara yule mtu aliyomfanyia ni bosi wake. Alikotoka hivi juzi ndo aanze kuumwa, yule bosi ndo alohusika katika yale maradhi yake. Yaani yule dada ana roho mbaya sana, yaani ananyanyasa wafanyakazi wake wengi sana sana, sio huyo mwanao tu, anayeingia kwenye maisha yake, yaani kuziba riziki ya kwake ama ya mtoto wake, ni lazima amtendee ubaya. Sijui kwa nini, yaani sisi binadamu bwana, sijui tumeumbwaje.
Nimepata picha. Samalava alikuwa ni mwanamke ambaye nilikuwa na ukaribu naye kipindi tuko chuoni, lakini kulingana na tabia zake na mambo alikuwa anayafanya, nikaja nikaachana naye. Na baada ya kutangaza kumuoa Clara, siku moja akawa amenifuata sehemu. Alionekana kughadhibika sana. Mimi nilikuwa sijui kama Clara anafanya kazi kwao. Sikujua kama nimemwacha mtoto wa bosi, nimekwenda kuwa na house girl. Ilimuuma sana. Na baadaye aliondoka akionekana ameghadhibika sana. Mimi nichukulia kawaida tu. Sasa hiki ninachokizungumza ndio naona sasa nini kilichoendelea.
Yaani kitu ambacho nakisikia leo, kwanza nashukuru Mungu kwa sababu nimepata kitu ambacho sikuwahi kufikiria wala kuhisi kwamba kipo. Lakini pia huyu yawezekana ni sauti ya mtu aliye nyikani. Amekuja kutuponya, amekuja kutuokoa, amekuja kututoa kwenye matatizo. Kwa nini? Toka huyu binti alipopata hii shida sikuwahi kukumbuka kuomba. Nilifungwa fahamu zangu. Toka haya maongezi yameanza, kuna sauti nazisikia zinajirudia masikioni mwangu kabisa. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Je, unamwamini Mungu?
Namwamini Mungu sana kwa maisha yangu yote.
Sawa. Linalowezekana sasa lifanyike sasa, lisingoje kesho. Kwa maana mpaka huyu kufika, ina maana hili jambo tukiingia kwenye maombi leo, ni leo leo tunapata majibu. Nina imani na Mungu wangu, nina imani. Hebu tuingie kwenye maombi. Sawa. Tuombe kwa kumaanisha. Tumwambie Mungu yale yaliyo ndani yetu kwa kumaanisha. Sawa? Sijui nilifungwa na nini tangu ile tatizo lilipojitokeza. Sikuwahi kupiga goti kuomba. Ndio maana Roho Mtakatifu amekuja kwa njia hii kunikumbusha. Naomba tuombe. Mungu ni wewe, hapana mwingine, na uwa wewe tena wauisha. Unatisha kama nini, ewe unatisha kama Twende mbele za Bwana tukamshukuru Mungu wetu na Baba yetu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, Mungu unayejibu, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu na saa hii. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao umeachilia neema na baraka na mafunuo juu yetu. Asante hata kwa ajili ya binti huyu ambaye umemleta mahali hapa kutuletea habari njema. Asante kwa ajili ya Clara. Asante kwa ajili ya kijana huyu ambaye ni mchumba wa Clara. Asante kwa maisha yake. Asante kwa kuwa wewe Mungu ulimleta kwenye maisha yetu. Nina imani liko jambo ambalo ulikusudia. Baba, ninakuja mbele zako kuomba toba. Yawezekana kuna mahala ambapo nilikosa, nilifungua mlango wa binti yangu kuingia kwenye matatizo. Yawezekana binti yangu kuna mahala alikosea kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba utusamehe, turehemu Bwana. Wewe ni Mungu wa msamaha, tusamehe Bwana. Samehe kutembea kwetu, samehe kuwaza kwetu. Yamkini miguu yetu ilikuwa myepesi kukimbilia dhambi, mikono yetu ilishika vitu vya kufisha. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusamehe na uturehemu. Wewe ulisema tuombapo maombi yetu, kama hatujaja mbele zako kuomba toba, yatageuka kuwa kelele. Mungu, ninaomba toba kwa ajili yetu. Ninaomba toba kwa ajili ya familia yangu yote kwa ujumla. Ninaomba toba kwa ajili ya ndugu zangu wote na majirani zangu. Ninaomba toba hata kwa ajili yetu sisi tuliopiga magoti mahali hapa. Ninaomba toba kwa ajili ya Clara. Mungu, wewe ni Mungu wa huruma. Wewe ni Mungu wa msamaha. Wewe ni Mungu unayejibu, unajibu kwa moto. Hata pale ambapo tunaona tumeshindwa, wewe umekuwa ukitushika mkono. Ninakuja mbele zako kuomba msaada. Sina mwingine zaidi yako. Wewe kama uishivyo, ukamponye yule binti pale mahala alipo. Kama uishivyo, kama neno lako liishivyo, apokee uponyaji. Yule adui ambaye ameshikilia fahamu zake akamwachie kuanzia sasa. Yule adui ambaye ameshikilia akili zake akamwachie kuanzia sasa. Yule adui ambaye anamtumikisha akamwachie kuanzia sasa. Ninatuma moto mahali pale alipo muda na saa hii. Moto ukateketeze, moto ukateketeze, moto ukateketeze kila kilingi ambacho kimeshikilia jina la mtoto wangu, kila kilingi ambacho kimeshikilia mamlaka ya mtoto wangu, kila kilingi ambacho kimeshikilia hatima ya mtoto wangu, ninatuma moto. Moto ukateketeze, moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu ukateketeze. Ninatuma moto. Tuma malaika wako walinzi pale mahali alipo, malaika wa moto, malaika wenye panga za moto wakatamalaki pale mahali alipo binti yangu muda huu, wakamwamshe, wakafungue fahamu zake za ubongo wake wa mbele na nyuma. Kuanzia sasa, mamlaka zote za kuzimu zilizomshikilia binti yangu ninazikamata na kuzifunga na kuziseta kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna linaloshindikana kwako. Naamini kuna jambo limefanyika pale mahali alipolala mtoto wangu muda huu.
Binadamu tumejisahau kama kuna Mungu. Madaraka walopewa kwa wengine ni machungu. Hawajui kama shetani ndo wanampa nguvu. Ona kiza kimetanda duniani kuliko nuru. Kila nikipiga hatua ndugu zangu.